Wanaume wamekuwa ni watu ambao wanakaa na vitu rohoni, hawataki kuvitoa nje. Kwa hiyo wamegeuka kuwa mahakimu wao, kwamba mtu anafanyiwa kitendo cha ukatili, lakini kuona kwenda kutoa taarifa anaona kama anajidunisha. Mwisho wa siku yeye anachukua hatua yeye mwenyewe, anageuka kuwa hakimu. Ndio maana tunaona kwamba ukatili kwa wanawake unakuwa mkubwa, sababu ni wanaume kujichukulia zile hatua na nini sheria mkononi, kwamba anaona kuliko kwenda kutoa jambo langu ni bora nifanyeje, nimalizane na huyu ambaye ananifanyia vitendo vya ukatili. Kwa hiyo tunaona kwamba ukatili kwa wanawake unakuwa ni mkubwa ni kwa sababu wanaume wanafanyaje, wanajichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo mimi niwaombe, nitoe rai kwa wanaume kwamba waweze kufika, una jambo. Najua kwamba masuala mengi na namna tunavyotoa elimu, tunavyofanya maongezi nao, tunajua kwamba ukatili mwingi unatokea katika migogoro ya ndoa, hasa hasa katika masuala ya unyumba na kuto kuheshimiana kwa mwanamke na mwanamume, na pia katika utafutaji uchumi, kwa sababu kuna wanaume ambao hawaruhusu wanaume wake zao kutoka kwa ajili ya kutafuta nini kipato. Kwa ugomvi unatokea pale. Kwa sasa ukiona kwamba kunakuwa na mgogoro ndani ya ndoa, masuala ya unyumba, tunawashauri wafike, kwa sababu sisi pia tunafanya kazi ya ushauri, na ndio maana tunafanya kazi kwa kushirikiana pia na idara zingine. Tukiona kwamba hili swala la kwetu, kwamba hapa kwetu tumeshindwa, labda tumefikia mwisho, tunakupeleka kwenye taasisi nyingine kwa ajili ya kupata mwafaka zaidi. Kwa hiyo niwaombe wanaume wasisite kuja kutoa taarifa za ukatili, na niwaombe wasio wanachukua hatua mkononi, kwamba wao wasigeuke kuwa mahakimu, kwa sababu ukifanya hivyo mwisho wa siku utafungwa. Kwa hiyo nitoe rai kwamba wajitokeze kutoa taarifa za ukatili wanaofanyiwa kuliko kujichukulia sheria. Nasema kwamba mtu anapokuja kutoa taarifa, na maana tunamsikiliza. Tukishamsikiliza, na maana tutaita mwenzake ambaye anamlalamikia. Tunawasikiliza kwa pamoja. Tunaona hili jambo linashaurika, tunawashauri kwamba fanyeni 1 2 3. Tunaona kwamba limekaa kijinai, tunawaelekeza kwamba kufanya nini, tunachukua hatua kwamba tunafungua jalada linaenda mbele. Lakini tukiona kwamba hili ni la kiushauri zaidi, tunapeleka idara nyingine ambayo ni ustawi wa jamii. Unaona? Na ndio maana tunasema kwamba tunafanya kazi na taasisi zingine, na tumekuwa tukifanya hivyo na tumekuwa karibu nao. Na maana tukipeleka kule lazima tujue mwendelezo kwamba kule wamefika, wamepewa nini, wameambiwa nini, je, hicho walichoshauriwa wamekifuata, kimeleta mafanikio. Kwa hiyo tumekuwa tukiwasiliana nao, aidha kwamba tunakutana nao, tunawaita, jamani, hebu tufike tuzungumze jambo letu limefikia wapi, ama kwa kupigiana simu kama wengine wanakuwa mbali, jamani mnaendeleaje? Kwa hiyo tumekuwa tunafuatilia vizuri, hatuachi tu jambo likakatika katikati. Na tumekuwa tumeona mafanikio yametokea mengi, na uzuri wao huwa bwana, tumeshashauriwa hivi, tumefanya hivi, tumefanya hivi, sasa hivi mambo yetu yanafanyaje, yanaendelea vizuri. Kwa hiyo tuseme kwamba ufuatiliaji upo, huwa hatuachi pakatike katikati. Tunafuatilia mpaka mwisho kupata mwendelezo wa ile kile tulichokifanya.